Wanavumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu kila kitu. Asante sana.
Kwa kwaje kwani?
Imekuwa hivi, mimi narudi zangu, yule mtoto akaanza kunichokoza.
Mm. Eh. Ehe.
Alipokuwa ananichokoza mimi sina umwa mbovu.
Eh.
Sasa mimi nikasema sitaki kuwapiga manake nitapata kesi.
Ndiyo.
Wakaanza kunifuatilia. Tumefika hapo.
Mhm.
Yule anilio akaanza kunichokoza.
Mm.
Nikamshika hivi nikaanza kumpiga.
Mm.
Nikamtania pale namkata mtama namuumiza.
Mm.
Yule mkaka mwenye bodaboda yule akasema acha acha.
Mm.
Nilipofika hapo akaanza kunichokoza.
Mm.
Wale hawakunichokoza wale watoto.
Mm.
Eh.
Basi kwa hiyo kumbe.
Haya, tumefika hapo mimi naenda zangu nyumbani.
Mm.
Yule mtoto akaanza kusema njoo, nikamwambia njoo.
Mm.
Nikafika hapo.
Mm.
Akaanza kunichokoza nikampiga na begi langu.
Mm.
Nilipompiga sasa akaanza kuleta, wanaanza kunifuata.
Mm.
Nikavua begi nikasema ngojea Msaki nakuja sasa hivi.
Mm.
Eh, sasa la pili mwenyewe mimi nikawaambia hivi, njooni sasa, ndio maana imetokea kama hivi ilivyokuwa.
Ah, unasoma darasa ngapi? La pili. Mm. Ah. Kwa hiyo kumbe.
Kwa hiyo wale wanasoma darasa ngapi wale?
Mimi sipendagi uchokozi na sipiganagi na mtu, ila wenyewe wanataka kunionea.
Kwa hiyo sasa hivi wewe sio mkorofi.
Eh, zamani ndo nilikuwa mgomvi.
Zamani ulikuwa mgomvi lakini sasa hivi sio mgomvi.
Eh, mwalimu aliniambia usipigane na watoto watu utawaumiza.
Ah, kwa sababu anajua wewe una nguvu.
Hamna, mimi matatizo nikaweza nikaumiza.
Mm. Sawa.
Alafu hata nikipelekwa polisi sipigwi na sifungwi na nahojiwa maswali kama hivi.
Mm. Mm.
Tembea. Kwa nikiingia kula kule yani ondoka mimi.
Ah, kwani hata ikienda kule tu anakuhoji tu nini unatembea.
Eh, mimi hata wakinichapa viboko 50 mimi.
Jamani, kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Mbona mmeloana? Amechukua. Nini tena? Eh? Mbona ueleweki jamani? Unalia kunachikachika nyuma. Nini sasa? Nini? Wamenifinya. Wamekufinya?
Mradi nichape lakini ili wapate heshima siku nyingine sio wananichokoza.
Ah. Basi sawa. Sisi tumeliona, tumejaribu kulitatua, tumeishia hapo.
Basi sasa hivi fresh bana.
Sawa, cha msingi.
Eh?
Usio unapigana na watoto. Ukiona wamechokoza unawapeleka kwa mwalimu.
Kwa mwalimu, unaenda kuwashtakia kwa mwalimu.
Mwambie mwalimu, mimi hao watoto wananichokoza lakini mimi sipendi. Sasa naweza nikawa
Kuna walimu naambia wanajifanya vielele.
walimu. Mwalimu ukaambiwa anajifanya vielele.
Eh.
Si vipi? Wanafanya kile.
Yaani walimu ukiwaambia kwamba huwa unawaambiaje walimu?
Walimu naambia hao watoto wananichokoza.
Safi mambo.
Lakini mwalimu si mnajua mimi sipiganagi na watu, lakini wanasema nitampiga.
Sawa.
Nitampiga kila siku ndio hiyo tu.
Ah, kwa hiyo unashtakia lakini hawawapigi.
Eh.
Kwa hiyo ndio maana wewe unaamua
Na mimi naamua kujicontrol mimi mwenyewe na mimi napiga. Hata sio kila siku napiga, wengine wanafurahi tu.
Ah, yaani ukipiga wengine wanafurahi.
Eh, hata kweli haki.
Ah, sio haki. Pole bwana Saidi bwana. Sawa. Unasoma shule gani? Ah, unasoma Chazungu.
Unakuwa nafasi ya ngapi?
La pili. Ah.
Unakuwa nafasi ya ngapi? Ya kwenye mtihani?
Mwalimu hakututaja wakati tunaandaa maandalizi, aliwataja wengine, sijui zawadi kulikuwa hamna, ndio maana hajatutaja kwenye hiyo kitu.
Mm, haya.
Wanavumbua TV kwa habari za udaku na kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili upate vichekesho vya kuvunja mbavu kila kitu. Asante sana.